KTN News.
Kumradhi mtazamaji. Katika taarifa zaidi ni kwamba serikali imetetea hatua ya kuwafurusha watu wanaoishi katika ule msitu wa Embobut, kaunti ya Elgeyo Marakwet, ikiwemo jamii ya Sengwer, ikisema kwamba hatua hiyo itasaidia pakubwa kuokoa msitu huo wa kiasili ambao umeharibiwa kwa muda mrefu. Anavyoarifu mwanahabari wa masuala ama anavyoarifu mwanahabari Innocent Ogaro, mamia ya jamii ya Wasengwer wamejipata bila makao baada ya nyumba zao kuteketezwa na maafisa wa idara ya misitu katika operesheni ambayo inayonuia kuimarisha msitu huo.
Baadhi ya wenyeji wa jamii ya Sengwer wanaendelea kukadiria hasara baada ya nyumba zao kuteketezwa na maafisa wa idara ya misitu nchini chini ya mpango unaofahamika kama operesheni ya kuimarisha Embobut.
Jana asubuhi mwendo wa saa 1 kamili askari wa KFS waliingia hapa. Nikiamuka tu hivi kustukia ndio hao wamefika. Harakati hiyo nikakimbia kutaramkia hapa, sikuokoa kila kitu kwa nyumba, kila kitu ilichomeka, hata sijakamua ng'ombe. So ni kukimbia kutaramuka hapa, ndio hao wengine wanatokelezea ng'ambo ile, wengine wanatokelezea side ya juu, au wengine ndio hao wamefika kwa foma, ndio wakachoma tu kuona kila kitu ikachomeka kwa nyumba. So hata leo vile mliona tulilala nje cha usiku wa kuamkia leo, hakuna kila kitu.
Kufikia sasa zaidi ya nyumba 400 zinasemekana kuteketezwa katika operesheni iliyoanza wiki moja iliyopita. Vijiji athirika ni ikiwemo Kipsitona, Kapchorwo, Kapkok, Kamoyokwo, Marichor na Kapkuna katika eneo la Kapkok. Waathirika wanasimulia jinsi nyumba zao ziliteketezwa na kuacha bila makazi huku wakikabiliana na athari za mvua kubwa inayoshuhudiwa nchini.
Nilikuwa na nyumba mbili, kila kitu iliungua mpaka naenda kwa majirani ya jana ile nimelalia mpaka sasa imenyeshewa, kwa sababu hii ni shida tu. Tuko na shida mara mbili ya huko Pokot na huko KFS.
Jamii hii inasema haina popote pa kwenda, kwani msitu huu wa kiasili ndio makao yao tangu jadi, baadhi yao wakionekana kuanza ujenzi. Hata hivyo, idara ya kuhifadhi misitu KFS imetetea hatua zake ikisema kuwa watu wanaoishi humo wamekuwa wakiharibu msitu na kuathiri vyanzo vya maji.
Juzi juzi ndio wameanza wakaleta askari mingi hii KFS tangu hapa, alafu wameanza kuchoma watu, wameanza kuchoma kuenda kuchomea watu manyumba zao, walianzia Kapkok.
Kulingana na mkuu wa uhifadhi katika eneo la North Rift, Anthony Musyoka, notisi ya KFS ya kuhama ilitolewa kabla ya shughuli ya kuwaondoa kung'oa nanga. Kwa mujibu wa notisi hii, operesheni hiyo itaendelea kwa mwezi.
Persons who have moved into Embobut are busy doing paddocking for commercial hiring of livestock for grazing purposes. Second, they are busy also poaching cedar trees that they are using to carry out paddocking. Third, there is serious overgrazing within the Embobut forests in very large numbers of livestock that have come in.
Jamii ya Sengwer inakanusha madai ya KFS ya kushiriki katika kuharibu msitu, wakisema kuwa wana njia zao za kitamaduni za kuhifadhi msitu huo wa kiasili.
Ama sasa kwa hii forest ya serikali hii tutaenda wapi? Na tunategemea hapa. Alafu tupate hata kiti ya kusomeshea watoto ni hapa, hakuna mahali pengine, na hatuna mashamba mengine ni hapa, kwa sababu tulilelewa sisi hapa, hatujui mahali pengine.
Aidha, jamii hiyo imeilaumu serikali kwa kupuuzilia mbali agizo la mahakama ya rufaa la mwaka wa 2021 lililopendekeza kuwa waendelee kuishi katika msitu huo hadi pale kesi yao itasikizwa na kuamuliwa, madai yanayopingwa na idara ya msitu ikisisitiza kwamba agizo hilo lilichukuliwa visivyo na halikuidhinishwa watu kurejea msituni.
There is serious overgrazing within the Embobut forests in very large numbers of livestock that have come in. And third, they are busy also constructing makeshift structures that they are using to take shelter within their area, either for grazing and also for cultivation of potatoes.
Kwa sasa jamii hiyo inaomba maridhiano na idara ya KFS ili kutatua suala hilo katika njia bora pasi na kukandamiza upande wowote.
Watu wakichomewa hizo manyumba zao yenye wamechomewa, wanakaa tu nje, hakuna mahali pa kuenda, na wako na watoto na kila mtu. Leo unaona sasa serikali ina cause ile human right violation, hawajali vile watu wanakaa, wanachomea watu manyumba na tena wakati wa mvua namna hii.
Ikumbukwe kuwa msitu wa kiasili wa Embobut ni miongoni mwa vyanzo vya maji katika taifa hili. Innocent Ogaro, KTN News.
Naam, kutoka kwenye kilio hicho cha